Karibu tena katika kipindi kingine, na leo ninaenda kuwa nakwambia kitu kikubwa kinachowatofautisha wale ambao huwa wanafanya makubwa na wale ambao huwa wanaishia kupata matokeo na kuwa na maisha ya kawaida. Labda nianze kwa kusema kwamba katika maisha yako kamwe kamwe usikubali kuwa mtu wa kawaida. Usikubali kuishi katika namna ya ukawaida, na usikubali kufanya vitu vyako katika namna ya kawaida. Fikiri katika namna ya ukubwa, tenda katika namna ya ukubwa, na kila kitu kifanye katika namna ya ukubwa. Mwandishi Grant Cardone katika kitabu chake cha The 10x Rule anasema kwamba kitu chochote kile unachokifikiria, fikiria mara 10 zaidi yake. Kama ulikuwa unafikiria kwamba utawekeza labda kiasi cha shilingi 10,000 labda kwa siku au kwa wiki, hebu fikiria ni kwa namna gani unaweza kuwekeza mara 10 yake. Kama ulikuwa unafikiria kukimbia labda mita 100, fikiria ni kwa namna gani unaweza kukimbia mara 10 yake. Kama ulikuwa unafikiria kwamba utaanzisha biashara ya utaikuza itakuwa nani, hebu fikiria ni kwa namna gani utakuwa na mara 10 zaidi ya kile kimoja ulichokuwa unafikiria, labda matawi 10 au maeneo 10 au katika nchi 10. Fikiria mara 10 yake. Hii fikra, na hii sio fikra tu kwenye kufikiri kwamba ufikirie mara 10 peke yake, bali pia hata kwenye vitendo, kwamba vitendo vyako viwe ni mara 10 zaidi. Ukiweza kufanya mara 10 zaidi, maana yake pia utaweza kupata matokeo kuliko vile ambavyo ungekuwa unafikiri katika namna ya kawaida. Kitu kikubwa sana kinachoua ndoto, malengo na mipango ya watu wengi sana ni kwa sababu kwanza wanafikiri katika namna ya kawaida, wanatenda katika namna ya kawaida, wanaishi katika namna ya kawaida, wanazungukwa na watu wa kawaida. Kwa hiyo kila kitu ni cha kawaida, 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 kawaida. Na kawaida haiwezi kukuletea matokeo ya tofauti. Ili uweze kupata matokeo ya tofauti, unapaswa kufikiri nje ya ukawaida. Unapaswa kwenda hatua ya ziada. Unapaswa kufikiria nje ya 18. Ukawaida hauwezi kujenga biashara kubwa. Ukawaida hauwezi kukupa uhuru wa kifedha. Ukawaida hauwezi kukupa kipato kinachoeleweka. Unaenda kukutana na wateja kwa mfano, unaogopa kuwaeleza wateja juu ya bidhaa ulionayo. Huo ni ukawaida na hauwezi kukupa matokeo ya tofauti. Sasa kitu kikubwa unachotakiwa kuwa nacho ni kufanya vitu nje ya ukawaida, kwenda nje ya mazoea, ili uweze kupata matokeo ambayo wewe mwenyewe ulikuwa hujayazoea. Sasa ili uweze kwenda nje ya mazoea, ni nini kinatakiwa kufanyika? Kitu cha kwanza kama nilivyosema kwamba anza kwa kufikiri tofauti, kwa sababu ukibadili fikra zako utaweza kubadili maisha yako. Kwa hiyo tuanze kwa kubadili fikra hizo ulizonazo. Fikra hizo hizo ulizonazo leo hii ndizo zimekufikisha hapo ulipo. Lakini ili uweze kutoka hapo ulipo unahitaji fikra za tofauti. Mwandishi mwingine amewahi kuandika kitabu kinaitwa What Got You Here Won't Get You There. Kilichokufikisha hapa hakitakufikisha kule unapotaka kwenda. Sasa ili uweze kufika kule unapotaka kwenda, maanake lazima tubadili kwanza fikra zako. Kubadili fikra ni sawa na kubadili maandiko labda uliyoandika kwenye kompyuta yako. Ukienda kwenye kompyuta ukaprint, katokea kitu ambacho hukielewi, huwezi ukaanza kubadili hii au huwezi ukabadili karatasi kwa kutegemea kwamba utakuja kupata matokeo ya tofauti. Hakuna kitu kama hicho. Ili uweze kupata matokeo ya tofauti, lazima ubadili kwenye kompyuta kwanza, ndipo utakuja kutoa karatasi ambayo itakuwa na matokeo ya tofauti, ambayo itakuletea kile kitu ambacho unakitaka. Kwa hiyo lazima tubadili fikra zetu, na sisi kompyuta yetu ni huu ubongo ambao una mambo makubwa, ambao una mambo mazuri, ila kama hutauprogram katika namna ambayo unataka wewe, utaendelea kupata matokeo yale yale ambayo umekuwa unayapata. Na hicho kitu ndicho Albert Einstein anakiita ujinga, kwamba kuendelea kufanya mambo katika namna ile ile ukitegemea kupata matokeo ya tofauti ni ujinga. Sasa baada ya kuwa tumebadili fikra zetu, pili, tunapaswa kujua ni nini hasa tunataka kwenye maisha. Kitu kingine kinachowanyima watu kupata matokeo wanayoyataka ni kwa sababu hawajui kile wanachokitaka. Ni sawa na mtu ambaye yupo tu pale nyumbani, anatokea tu rafiki anamwambia hebu twende sehemu fulani, wanaenda. Hakuna kitu chochote cha maana anaenda kufanya kule, lakini tu anaunga msafara anaenda. Wanafika kule wanaambiwa labda sijui sehemu fulani tena twende sehemu fulani tukafanye jambo fulani, anaunga tu tena msafara anaenda. Kwa mwisho wa siku huyu mtu atazunguka huku na kule, lakini hakuna kitu cha maana atakachokuwa ameweza kufanikisha. Au labda nikupe tu mfano rahisi. Hebu chukulia upo zako hapo nyumbani umetulia, alafu ghafla unaona kundi kubwa la watu linapita linakimbia. Hamna mtu anasema kitu chochote, ila wote wanakimbia. Wewe kwa papara unavamia lile kundi na wewe unaliunga, unaanza kukimbia. Watu wanakimbia. Kilomita ya kwanza inaisha, kilomita ya pili inaisha, na wewe umo tu umeunganisha. Alafu baadaye unapata sasa ujasiri, unamuuliza mmoja wao, hivi nyie mnakimbia mnaelekea wapi? Anakwambia kwamba tunakimbia sababu labda tumefukuzwa na paka. Hivi utajisikiaje kuona kwamba umeshakimbia, umeshatokwa na jasho, alafu eti watu wanakimbia kwa sababu wamefukuzwa na paka? Sasa ninachotaka kusisitiza ni nini? Ni kwamba baada ya sasa kuwa umebadili fikra zako, unapaswa pia kuwa na mpango madhubuti wa wapi unaelekea, mpango ambao hauyumbishwi na kitu chochote. Kuwa hata na mpango mkubwa, alafu baada ya hapo sasa anza kufanyia kazi. Na hiyo ni hatua yetu ya tatu. Ufanyie kazi hatua kwa hatua. Ukweli ni kuwa huu mpango wako hauwezi kutimilika ndani ya siku moja, lakini utahitaji kufanyia hatua kwa hatua na kwa msimamo na kwa muda mrefu, ili uweze kupata matokeo unayotaka na uweze kufika kule ambapo unataka kufika. Rafiki yangu, hivyo ni vitu vitatu vya kuanza navyo ambavyo unaweza kuanza navyo sasa hivi ili kubadili maisha yako na ili kuweza kupiga hatua kubwa kwenye maisha yako. Kitu kikubwa ninachoweza kukusisitiza leo ni kwamba miaka 5 ijayo utakuwa jinsi ulivyo, isipokuwa kama utafanyia kazi nilichokuelekeza siku ya leo. Mimi naitwa GODIUS RWEYONGEZA kutoka Songa Mbele Consultants. Mpaka wakati mwingine, hakikisha una subscribe kwa ajili ya mafunzo zaidi ili tuweze kuwa pamoja. By the way, tumeandaa semina nzuri nzuri sana kwa ajili yako ambayo itafanyika mwezi Juni. Ni Juni 29 na Juni 30. Itakuwa siku mbili za moto sana. Siku mbili ambazo tunaenda kupata mafunzo ya kipekee sana ambayo hujawahi kuyapata. Na kwa mwaka huu semina hii itafanyika katika ukumbi wa Kingsway Hotel hapa Morogoro mjini. Itakuwa ni siku ya Jumamosi tarehe 29 na siku ya Jumapili tarehe 30. Hakikisha unajiwekea nafasi ya kushiriki katika hii semina mapema sana iwezekanavyo. Katika semina hii tutakuwa na mada mbalimbali ambazo tutajifunza. Of course ni semina ya biashara na uwekezaji. Nakumbuka kwamba nimeandaa mada za kutosha, nimeandaa vitu vizuri kwa ajili yako ili uweze kunufaika na hii semina. Unajua nini tutafundisha? Takwambia, sio na wasiwasi.
Naomba unicheki mara moja sasa hivi kupitia namba ya simu 0755 84 83 91. Ninachotaka ufahamu ni kwamba hii ni semina kubwa kuliko. Hii ni semina ya tofauti. Hii haijawahi kutokea. Jiandikishe mapema, thibitisha kushiriki kwako mapema. Na ada ya semina itakuwa ni shilingi 170,000 kama utashiriki kwa siku mbili. Kama utashiriki kwa siku moja itakuwa ni shilingi 100,000 tu, na kama utashiriki kwa njia ya mtandao itakuwa ni shilingi 85,000. Hii ni semina kubwa kuliko. Hakikisha unathibitisha ushiriki wako mapema sana. Tumia namba ya simu 0755 84 83 91. Mpaka wakati mwingine, mimi naitwa GODIUS RWEYONGEZA.